Ebana, mambo vipi? Karibu sana, hii ni Real Time TV. Kila siku tunaungana pamoja kuangalia zile story zote ambazo zimeweza kuhappen kipande cha Bongo, nazungumzia plus 255 pamoja na mipaka yake, bila kusahau Kenya, Uganda, Congo na nchi zote ambazo kuna vitu vina happen siku hadi siku, hasa katika swala zima la entertainment. Moja kati ya diss track ambazo zilikuwa zikiendelea hivi soon, kulikuwa kuna diss track ya P-THEMC ambayo inafahamika kama Futi Sita, lakini kulikuwa kuna diss track ya mtu mzima NIKKI Mbishi, Baba Malcolm Unju, ambayo pia ilikuwa ikifahamika kwa jina la Straight Outta Gamboshi. Zilikuwa ni moja kati ya diss track ambazo watu wengi waliweza kusema kwamba of course zinachangamsha game la muziki wa hip hop, na waliamini kwamba muziki wa hip hop maybe uta come back kama ilivyokuwa zamani. Kipindi hicho muziki ulikuwa unaamsha amsha, ukiangalia mtu mzima Juma Nature anamponda Inspector Haroun, nani anamponda nani, nani anamponda nani, kama ilivyokuwa state kipindi hicho. Kwa hiyo unakuja kuta kuna ushindani mkubwa sana wa kimuziki, mtu atamani amdisi mtu fulani, mtu fulani arudishe mashambulizi, kitu kama hicho. Lakini hapo juzi kati, moja kati ya kitu cha kipekee ambacho kiliweza kuhappen baada ya NIKKI Mbishi kumzungumzia P-THEMC kuwa alienda South Africa akapiga picha na Cassper Nyovest ya kuweza kuomba kufanya collab naye. Hivyo kweli kuwa ni ngoma ambayo iliweza kunyanyua hisia za watu wengi wakiamini kwamba NIKKI Mbishi ni mbabe, NIKKI Mbishi siku zote ni mbaya wa rap, na hatimaye kumpelekea P-THEMC kuweza kujibu mashambulio kwa kuandika diss track ambayo ilikuwa inaitwa Futi Sita, ambayo ameweza kumdisi mtu mzima NIKKI Mbishi mwanzo mwisho. Watu wengi sana waliweza kucomplain kwamba NIKKI Mbishi inakuwaje, mbona hujamjibu mshikaji, au unamuogopa, au diss track yake ndo kiboko yako. Mpaka sasa hivi ukiangalia katika Instagram ya NIKKI Mbishi utakuja kugundua kwamba mashabiki wanazungumzia swala zima la P-THEMC kuweza kumdisi NIKKI Mbishi, na NIKKI Mbishi hajaweza kurudisha kitu chochote baada ya kuweza kudisiwa na P-THEMC. Moja kati ya kitu cha kipekee ambacho watu wengi maybe inaweza kusema hawakutarajia baada ya kuona NIKKI Mbishi ameweza kudisiwa na P-THEMC Mawenge, lakini hajaweza kujibu chochote baada ya kuweza kudisiwa staili kama hiyo. Lakini NIKKI Mbishi ameweza kukaa kimya kwa muda fulani. Alikuwa akiposti picha za throwback kupitia akaunti yake ya Instagram, alikuwa akizungumza namna gani vipi ambapo game linaendelea. Watu wengi sana walikuwa wakisubiria kwa hamu sana diss track ya NIKKI Mbishi. Kama ambavyo unamfahamu NIKKI Mbishi ni mshikaji mmoja ambaye anachana, ana bonge la voice, ana bonge la vocal, akiimba hivi of course una enjoy kuona da, huyu brother kweli amekuwa blessed, ni jamaa ambaye yuko talented. Imagine mtu kama NIKKI Mbishi amesomea muziki, mtu kama NIKKI Mbishi anakuwa anadili na kitu fulani, mtu kama NIKKI Mbishi akapewa nafasi ya kutafsiri zile movie za Azam. Just imagine kitu gani ambacho kitatokea. Of course tunawaza kwamba big thing it can happen. Lakini NIKKI Mbishi ameweza kutoa ngoma ambayo inazungumzia maneno ya mashabiki almost mpaka sasa hivi na siku moja ikiwa imefikisha viewers 11K ama viewers 11,000 kupitia akaunti yake ya YouTube ambayo inafahamika kama NIKKI Mbishi ndani ya mabano Unju. Nimekuwekea link chini ya description hapo, unaweza ukaitizama moja kwa moja kuangalia ni kitu gani ambacho amekiimba. Lakini ngoma hiyo NIKKI Mbishi ameweza kuzungumzia kiuhalisia maneno ya mashabiki, ni kitu gani ambacho wanakizungumza NIKKI Mbishi toka ameanza muziki mpaka sasa hivi alipofikia. Maneno mbalimbali yanazungumzwa. Kuna baadhi ya mastaa ameweza kuwa mention kama Fid Q, kwamba Fid Q alishawahi kusema kwamba NIKKI Mbishi hana nidhamu, NIKKI Mbishi hana heshima. Kwa hiyo inawezekana kuna reason behind ambazo zilishawahi kutokea mpaka kumpelekea mtu mzima Fid Q Farid Kubanda kuweza kuzungumza issue kama hizo. Lakini pia anasema kuna baadhi ya mashabiki wengine wanadai kwamba jamaa anavuta unga kwa sababu yuko karibu na King Kong. Na kama mfahamu King Kong ni Chidi Benz, of course ameweza kulileti mstari kama huo na kumzungumzia jina la legendary wa muziki wa hip hop Chidi Benz, kwamba watu wengi wanamfananisha kwamba brother sasa hivi hafanyi commercial music, brother sasa hivi anaimba imba tu. Kwa ngoma hiyo ni ngoma fulani amazing ambayo amejaribu kuzungumzia mashabiki wanamzungumziaje, kila mtu anazungumziaje kutokana na nafasi yake, kwa sababu kila mtu amepewa nafasi ya kuzungumza. Kwa hiyo ngoma ya maneno ya mashabiki ni ngoma ya kipekee ambayo of course mimi nimeielewa kutokana na kile alichoweza kukiimba, kutokana na watu wanazungumza nini na yeye anapasi vipi maneno ambayo yanazungumzwa na mashabiki. Right now ni ngoma ya NIKKI Mbishi featuring Tosha, inaitwa Maneno ya Mashabiki. Kama hujapata nafasi ya kuitizama na kusikiliza ni kitu gani ambacho kimeweza kuimbwa ndani ya ngoma hiyo, bonyeza linki chini ya description hapo kuweza kuitizama moja kwa moja na kuangalia kitu gani ambacho NIKKI Mbishi ameweza kuzungumza. Of course wewe kama shabiki wa NIKKI Mbishi unatamani sana ngoma hiyo aweze kuirelease, lakini nakuachia swali moja, je, Unadhani NIKKI Mbishi akitoa diss track kumdisi P Mawenge ama P the MC, muziki wake ndio utabadilika au muziki wa kibiashara utatokea au tu ni kwa ajili ya manufaa ya mashabiki au kitu gani ambacho wewe unahisi labda maybe NIKKI Mbishi akaamua? Anyway, kuna maneno mengi sana yameweza kuzungumzwa hapa katikati, lakini sijaweza kutoa diss track ya P the MC. Aliweza kutoa akani diss track nzima ambayo almost ina kama dakika 3 na sekunde 49, lakini NIKKI Mbishi katika ngoma hiyo hajaweza kuzungumza kitu chochote kibaya, ameweza kuzungumza mambo tu ambayo yanazungumzwa na mashabiki mbalimbali ulimwenguni baada ya kumfahamu NIKKI Mbishi akiwa anatoka kimuziki, hasa katika ile albamu ya kwanza Sauti ya Jogoo, ambao watu wengi of course ndio wanaamini kwamba NIKKI Mbishi alikuwa mkali, NIKKI Mbishi alikuwa anafanya ngoma ambazo ziko real, ngoma ambazo kila mtu alikuwa akisikiliza anasema yeah, this is NIKKI Mbishi, Baba Malcolm, Zohan Unju. Kwa hiyo nadhani NIKKI Mbishi akitoa diss track ni kitu gani ambacho atakipata zaidi au ni kitu gani ambacho atakipunguza zaidi ama ni manufaa gani zaidi ambayo yanaweza yakapatikana? Ewana, shukrani sana. Hii ni Real Time TV, kila siku tunakujuza kuhusiana na stori zote za entertainment na stori zote ambazo zinazidi kuhappen siku hadi siku. Shukrani sana, panapo majaliwa tutakutana tena. Hii ni Real Time TV. Bye bye.